Fanya mambo haya matano kama wewe ni mwanaume ambaye unasumbuliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, yaani ikiwa unapoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa au ikiwa hauwezi kurudia tendo la ndoa au ikiwa maumbile yako yanasimama legelege. Jambo la kwanza, hakikisha unapoamka tu kunywa maji yenye uvuguvugu ambapo umechanganya na kipande cha ndimu au limau. Hii itakusaidia kwanza kwenda kufanya detoxification, yani itakwenda kuondoa kiwango cha sumu katika ini pamoja na mzunguko wa damu, na hii itasaidia damu yako kuweza kutembea uzuri, hususan katika viungo vya uzazi. Lakini jambo la pili, hakikisha unafanya mazoezi japo dakika 10 hadi dakika 15. Mazoezi yako aina nyingi tu, unaweza ukafanya push up, unaweza ukafanya mazoezi ya squat au ukafanya mazoezi ya Kegel exercise. Haya yatasaidia flow ya damu katika mwili wako, yani damu itatembea uzuri na pia itakusaidia katika hali ya uzalishaji wa hormones wako wa kiume. Lakini jambo la tatu, hakikisha unafanya meditation. Meditation maana yake ni kwamba unapumua bila ya kufikiria mambo ya nje, yani una uwezo wa kukaa halafu uko unapumua kiutaratibu, unavuta pumzi ndani, unaachia nje. Meditation inasaidia mwili kuweza kupumzika na kuondoa msongo wa mawazo. Kama ulivyokuwa ukilala mwili unapumzika, basi na meditation pia unapumzika, ila ni kwa muda mfupi sana, na hii itasaidia hata kufanya maamuzi yako ya haraka wakati unamaliza tu, na itasaidia damu kuweza kutembea uzuri, hususan katika viungo vya uzazi. Lakini jambo jingine ni kutumia virutubisho vilivyo bora. Kumbuka kwamba nguvu za kiume zinaanzia asubuhi, yaani ikiwa ulaji wako wa asubuhi sio mzuri, basi sahau kuhusiana na nguvu za kiume. Hakikisha unatumia vyakula kama vile mayai asubuhi, ndizi, parachichi, lakini pia unatumia kama hayo maji ya uvuguvugu, yatakusaidia sana kuweza kusaidia mzunguko wa damu na uzalishaji wa hormones wako wa kiume. Lakini pia itapendezwa kukandia uume wako kwa kutumia maji yenye uvuguvugu, na kama utafanya basi itakuwa ni moja kati ya watu ambao watapata matokeo mazuri kupitia posti zangu. Ikiwa unahitaji ushauri, unaweza kuwasiliana na mimi kwa nambari zilizopo katika bio, na mimi nitakusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.